Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Paschal Assey. Kitaaluma kama alivyotambulishwa awali, mimi ni mchumi. Niko katika kamati ya ushauri ya CPT au think tank. Katika neno la ufunguzi tumeambiwa tujiulize, je, tunatumia karama zetu namna gani? Tunazitumia kwa ustawi wa jamii au tunaishia tu kujitafutia maslahi yetu binafsi? Na tumealikwa wote tutumie karama hizi, vipaji hivi tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ustawi wa jamii. Sasa leo nitazungumzia kidogo mchango ambao tuliutoa kwa ajili ya maandalizi ya Dira ya Taifa. Tuliandika kitabu cha mchango wa wanataaluma wa Kristo kuelekea Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050. Nimeizungumzia sana hii dira kwenye vikao mbalimbali. Kwa hiyo leo sikusudii kuielezea, ila nitaenda hatua moja mbele zaidi kuona maono yale ambayo tunayaona. Maana maono tuliyotoa ni ya kufikiria nchi, kufikiria taifa katika miaka 25 inayokuja. Tunatamani liwe na kitu gani, liwe na sifa gani, vitu gani vipewe kipaumbele, na tujizatiti namna gani kuelekea katika dira hiyo. Kwa hiyo dira ni ukweli, ni maono. Unakuwa na maono ya muda mrefu. Kwa dira yetu ni miaka 25. Tunafikiria Tanzania miaka 25 ijayo inatakiwa iwe Tanzania aina gani? Alafu tunaanza kubuni ni vitu gani ambavyo tunapaswa kufanya ili tufikie maono hayo. Sasa tulitoa mchango na nina imani kwamba sehemu kubwa ya mchango ambao tulitoa itajumuishwa katika dira ya taifa. Maana sisi tulitoa mchango tu, sio kwamba tunaandaa dira ya taifa. Kwa tunaamini kwamba mambo mengi ambayo tuliyapendekeza yatachukuliwa au yataingizwa kwenye dira ya taifa ambayo mchakato wake unaendelea sasa hivi na unatarajiwa kukamilika mwakani. Sasa sitakuzungumzia sana huu mchango, nitazungumzia maono yetu. Katika mada yetu nimeita ni nchi ya ahadi. Maana mchango tuliotoa ni kama kufikia nchi ya ahadi, na nchi ya ahadi inajulikana katika mtazamo wa kidini kama nchi ya Kanaani ambayo waliahidiwa ukoo wa Ibrahimu, Yakobo, Isaka, yaani nchi iliyojaa neema, nchi ya asali, nchi nzuri ambayo kila mtu anatamani kuishi. Kwa hiyo nitaelezea kidogo namna gani tunaweza kwenda kwenye nchi kama hiyo. Tukiwa tunasubiri kidogo nani taratibu kamilike hapa, niseme tu lengo letu kweli sio kuishia tu kutoa mchango au kujiridhisha tu kwamba sehemu kubwa ya mchango wetu imeingia kule kwenye dira ya taifa ambayo itakamilika. Lengo letu ni kuona ni namna gani tunaweza tukaanza kutekeleza maoni hayo ambayo tumeyatoa. Whether yamechukuliwa kwenye dira ya taifa au hayakuchukuliwa, lakini sisi wenyewe tunaweza kuanza namna gani kujenga hiyo nchi ya ahadi. Kwa hiyo kwa leo ukweli takacho kiangalia kwa undani Ni namna gani tunaweza kwenda katika nchi hii ya ahadi. Naomba nikae kwa sababu nataka niangalie vile vile kwenye laptop yangu hapa. Kwa hiyo katika mada yangu ya leo kuna mambo sita ambayo nitayazungumzia. Nitaanza na utangulizi kidogo, alafu mkakati wa kujenga hii nchi ya ahadi, mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, uchambuzi wa historia yetu kidogo, kuona ni wapi ambapo tumetetereka kidogo na tunaweza kufanya marekebisho namna gani, alafu mapendekezo na nitahitimisha. Sasa tukianza katika utangulizi, nimeanza kidogo kuelezea nchi ya ahadi ni nchi gani. Kama nilivyoeleza awali, ni nchi ambayo kila mtu anatamani aishi, ni nchi ya neema iliyosimikwa katika misingi ya haki, inayoheshimu na kulinda utu wa kila mtu, nchi yenye mshikamano, inayoongozwa kila wakati na dhamira ya kutafuta maslahi ya wote, na viongozi wake wanatumikia wananchi na wanawajibika kwa wananchi. Sasa ukiangalia huu mchango niliosema, ukweli unakusudia kujenga hii nchi ya ahadi, lakini mpaka sasa ukweli hatujaweza kufikia huko, hatujaweza kuijenga nchi ya ahadi. Na kwa mtazamo wa CPT tunaona kwamba sababu kubwa ya kushindwa kujenga nchi ya ahadi au ufalme wa Mungu hapa duniani mpaka sasa hivi ni kwamba hatujaweka kipaumbele au hatujaweka msisitizo wa kutosha au hatujajenga hamasa ya kutekeleza mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, na hasa kanuni inayotutaka kupanga maendeleo tukiongozwa na dhamira ya dhati ya kutafuta maslahi ya wote. Tukiweza kuongozwa na kanuni hii, kuna kanuni tano za msingi ambazo tumezifafanua kwenye kitabu chetu. Mojawapo ni hii ya common good, kutafuta maslahi ya wote. Na tunaamini tukiweza kufuata kanuni hii, then tutakuwa na mwelekeo mzuri wa kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani au kuelekea katika nchi ya ahadi. Tunaamini kwamba tukiendelea na utaratibu wetu wa sasa wa mipango, yaani mipango ya kuanzia juu kwenda chini, tunaamini kwamba hatutaweza kujenga hii nchi ya ahadi. Hatutaweza kujenga nchi ambayo inaongozwa na dhamira thabiti ya maslahi ya wote. Kwa hiyo hoja yetu ya msingi ni kwamba kuna haja ya kubadili utaratibu wetu wa sasa wa mipango ili mipango yetu ya maendeleo ianzie chini kwenda juu, na mipango iongozwe na dhamira ya wazi ya kuhakikisha kwamba mahitaji muhimu yanapatikana kwa wote kwa kutumia rasilimali nyingi ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hiyo mambo makuu matano yanayojitokeza kwenye hii hoja hii: kuongozwa na dhamira thabiti ya kutafuta maslahi ya wote, kubadili utaratibu wetu wa sasa wa mipango ili mipango ya maendeleo ianzie chini, kujenga uadilifu wa kisiasa ili siasa zetu zilenge kuwahudumia wananchi na sio tu kuwania madaraka ya dola, na kupunguza madaraka ya dola ili kutoa madaraka zaidi ya kusimamia maendeleo katika ngazi za chini, katika mitaa, vijiji, vitongoji na kadhalika. Na muhimu ni kujenga uwezo stahiki katika ngazi husika, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja na katika familia, kitongoji, mtaa, kijiji, kata, tarafa, halmashauri, mikoa, kwa sababu ngazi zote hizi zinahitaji kujengewa uwezo ili tuweze kutekeleza utaratibu mbadala wa mipango ya kuanzia chini.
Na sio utaratibu mrahisi sana kama nitakavyokuja kuelezea kidogo. Sasa mkakati gani? Tuna mkakati mkuu wa kujenga nchi ya ahadi ni mkakati gani? Tunasema mkakati mkuu wa kujenga nchi ya ahadi au ufalme wa Mungu hapa duniani ni mipango ya maendeleo kuongozwa na hii dhamira ya kutafuta maslahi ya wote, na mipango ianzie chini ili mipango iweze kuakisi changamoto na fursa ambazo zipo katika sehemu mahalia. Tukiendelea tuna utaratibu wa mipango ya kutoka juu kwenda chini, tutashindwa kufahamu changamoto na fursa ambazo zinaweza zikatumika katika sehemu tofauti tofauti ili watu waweze kujiletea maendeleo. Kwa hiyo utaratibu wa kupanga kuanzia chini ndio huo unasaidia sana kuainisha vipaumbele, na vipaumbele hivi vinatokana na changamoto halisi ambazo ziko katika sehemu tofauti tofauti na fursa zilizo ambazo wanaweza kuzitumia. Kwa upande mwingine, mipango ya maendeleo iliyoandaliwa kwa utaratibu wa juu chini, yani top down, inasukumwa na mambo ya kitaalamu ya kubalance the economy, the macro economy, kubalance uchumi jumla, na mara nyingi huainisha mambo makubwa makubwa ya kitaifa na miradi mikubwa mikubwa ya kitaifa ambayo ina manufaa kwa nchi. Sisemi kwamba haina ina manufaa makubwa kwa nchi, lakini manufaa yale yanachukua muda mrefu kufikia mtu mmoja mmoja, na wakati mwingine wala hayafikii kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu ili watu waweze kutumia miradi hii mikubwa mikubwa na fursa ambazo zinatokana na kuwa na balance katika macro economy, ni lazima wajengee uwezo wa kuweza kuzitumia hizi kama fursa. Sasa mara nyingi katika mipango yetu mikubwa mikubwa hatuna program za kujenga uwezo wa watu ili waweze kutumia fursa ambazo zinajitokeza. Tuseme kama reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Mwanza, kama wananchi hawawezi kuongeza tija katika kilimo chao, kukawepo na mazao mengi zaidi, mazao ambayo sasa yanapata masoko sio tu la Tanzania, lakini vile vile masoko ya kimataifa, kwa sababu umepanua uwezo wetu wa kufika kule kutokana na hiyo reli. Watu wasipoongeza tija, ni kwamba wataona reli tu inapita pale na pengine hawatajua watu wafanye nini. Kwa hiyo hawatafaidika sana na mradi mkubwa kama ule wa kitaifa. Ni lazima kuwepo na hatua za makusudi za kujenga uwezo ili watu waweze kutumia fursa hiyo. Sasa matokeo ya kutokuwa na programu za kujenga uwezo na kubakia tu na miradi ile mikubwa mikubwa ni kwamba ni watu wachache tu wanafaidika na fursa ambazo zinatokana na hatua hizi za kuweka uwiano mzuri katika uchumi, za kujenga miradi mikubwa mikubwa. Unakuta ni watu wachache tu wenye uwezo wa kiuchumi ndio wanaoweza kufaidika na hatua hizo. Na kwa hiyo nafanya uchambuzi kidogo kuhusu historia yetu ili kuona katika historia yetu kuna vikwazo gani ambavyo inabidi tuvitafutie ufumbuzi ili tuweze kujenga hii nchi ya ahadi. Na jambo kubwa tunalodadisi hapa katika uchambuzi huu ni kujua mambo makuu yaliyopelekea wananchi wengi kukosa hamasa ya kushiriki katika mipango ya maendeleo, hasa katika ngazi za chini. Kuna inertia kubwa kule chini Na watu wengi wanaona kama mipango ya maendeleo ni mipango ya kitaifa, ni mipango ya viongozi wa juu. Na kwa hiyo wanawaachia watu wengine kupanga mipango. Kwa hiyo tunajaribu kuchunguza, tunaangalia historia yetu tuone ni kitu gani kimejenga hii inertia kubwa kule chini. Mara baada ya uhuru tuliweka au waasisi wetu wa kitaifa waliweka juhudi kubwa katika kujenga taifa moja, taifa huru, taifa lenye usawa, lenye uzalendo, taifa lenye mshikamano. Na tuliweka juhudi kubwa sana katika mambo haya, kujenga amani na mshikamano wa nchi. Na mpaka sasa hivi juhudi zile zimetuletea manufaa ambayo tunaona kwamba mpaka sasa hivi Tanzania ni kama kisiwa cha amani, japo kuna vuguvugu kubwa ndani, lakini kwa nje inaonekana kwamba hatujapitia katika machafuko makubwa mengi kama nchi nyingi ambazo zimetuzunguka. Kwa kipindi cha miaka 10 ya mwanzo tuliendeleza mfumo wa soko huru ambao tuliorithi kwa wakoloni, na uchumi ulikuwa unakuwa kwa wastani, lakini lengo letu la kujenga usawa ilikuwa inaonekana kama litachukua muda mrefu sana kulifikia. Kwa hiyo baada ya hiki kipindi cha awali cha kama miaka 10, tulielekeza nguvu kubwa katika kujenga uchumi dola au mfumo dola, centralized statism, na tukaweka nguvu kubwa katika central planning, mipango kuanzia juu kwenda chini. Mtakumbuka Azimio la Arusha na sera yake, kutaifisha naita hatamu za uchumi, njia kuu za uchumi. Kwa hiyo tuliweka nguvu kubwa katika central planning. Sasa matokeo yake ya hatua hizi, japo zilikuwa zina nia nzuri tu, lakini tuliweka madaraka makubwa sana kwa uongozi wa juu kitaifa. Tulidhoofisha vikundi vya jamii, vikundi vya au harakati za kijamii, na hali ya maisha kubakia duni vijijini kwa kukosa mipango iliyolenga kutatua changamoto za sehemu mahalia, kwa sababu mipango ilikuwa inaanza juu kwenda chini. Na tulipindua kabisa dhana nzima ya uwajibikaji. Badala ya viongozi kuwajibika kwa wananchi, wananchi walilazimishwa kuwajibika kwa uongozi wa juu. Sekta isiyo rasmi haikuangaliwa kabisa, iliachwa ikue bila mpangilio, na kulikuwa hakuna nia ya dhati au mipango endelevu iliyokuwa inalenga sekta isiyo rasmi, ikiwa ni pamoja na sekta binafsi. Lakini funzo moja kubwa ambalo tunapata katika historia yetu hii na jitihada hizi za mfumo dola ni kwamba ukweli ni vigumu sana kwa mpango mmoja wa kitaifa kuweza kunyanyua wananchi wote kwa mkupuo. Ni vigumu sana. Na mfano mmojawapo mkubwa ni mfano wa vijiji vya ujamaa. Watu walilazimishwa kwenda kwenye vijiji vya ujamaa kwa gharama kubwa, na watu wengi waliumia, walipoteza vitu vyao. Mwishoni ikaonekana kwamba zoezi ukweli ni gumu mno na halitekelezeki, na kwa hiyo likaachwa kimya kimya baada ya gharama kubwa na maumivu kwa watu wengi. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba ukweli hatuwezi kuwa na programu moja ya kitaifa au mpango mkubwa wa kitaifa ambao utaleta manufaa sehemu zote za nchi. Ni lazima kuwa na mipango ambayo inaanzia katika sehemu tofauti ili kujenga Kujenga mpango mkubwa wa kitaifa, na mpango mkubwa wa kitaifa utakuwa ukweli ni kusaidia mipango hii midogo midogo katika sehemu mbalimbali za nchi. Otherwise tukijaribu kuwa na program za kitaifa kwa mategemeo au kwa imani kwamba baadaye watu watajenga uwezo alafu waweze kuzitumia fursa hii, ukweli hatutafika huko. Kwa hiyo katika tafakari yetu au uchambuzi wetu wa historia, kuna mambo ambayo tunafikiri yanahitaji kutafutiwa ufumbuzi. Kwanza ni tatizo la kubadili fikra na hali ya utegemezi wa nje kwa maendeleo yetu. Wananchi wanategemea serikali kuu iwaletee maendeleo, serikali kuu inategemea wafadhili wawaletee maendeleo, na kwa hiyo kuna hali tuliyoijenga ya utegemezi ambayo bila kuibomoa ukweli hatutaweza kufika katika lengo letu la kuwa na uchumi ambao unakuwa kwa kasi na wenye manufaa kwa watu wote. Kuna changamoto ya uwezo mdogo na kukosekana kwa hamasa ya kujipanga au kujipanga kujiletea maendeleo, hasa kujipanga katika ngazi za chini. Kama nilivyosema, kuna inertia hiyo ambayo tunaamini kwamba viongozi wetu wa kitaifa wanaweza wakatuletea maendeleo, na kwa sasa hivi ukweli, yani kuna tabia au utamaduni ambao umejengeka sasa hivi wa kuona kama maendeleo yanaletwa na rais, na kwa hiyo rais akienda sehemu fulani wanamlilia shida, wanamwambia bwana, tunaomba barabara hii, tunaomba fedha, na viongozi wanajisifia kwamba rais ametuletea kila kitu, kinaonekana kwamba kinatoka kwa rais, na wananchi wanaona kama wao hawana say kuhusu maendeleo yao, wanatakiwa waletewe maendeleo na viongozi wa juu. Lakini kuna vile vile changamoto ya kukosekana kwa huduma muhimu za kiuchumi na kijamii katika ngazi za chini na kushindwa kujali haki za msingi za wanyonge na maskini. Kuna kukosekana kwa utashi thabiti wa kisiasa wa kukubali kugatua madaraka na kujenga uwezo katika ngazi za chini. Viongozi wa kitaifa sasa hivi wanaona kama wana hati miliki ya madaraka yao, na kwa hiyo wanatumia njia yote kubaki katika madaraka. Kwa hiyo hawakubali kweli kuyatoa madaraka kwenda katika ngazi za chini. Na kuna ukosefu wa mfumo mzuri wa uratibu unaoweza kukusanya nguvu za wadau wote na kuzielekeza katika mipango ya maendeleo na ustawi wa jamii. Kwa kifupi niseme kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyatafutia ufumbuzi kutokana na historia yetu. Lakini haya matano ambayo nimeorodhesha hapa tunafikiri kwamba ni ya msingi kabisa ambayo inabidi tuyatafutie ufumbuzi kama kweli tunataka kwenda katika nchi ya ahadi. Sasa hebu tuende kwenye mapendekezo ambayo ninayafanya au hoja hii inayatoa. Ili mipango ya maendeleo iweze kujielekeza kutafuta maslahi ya wote, ni muhimu sana vipaumbele vya maendeleo vikaakisi vipaumbele vya msingi vya watu katika maeneo yao. Lakini ni vigumu sana kwa vipaumbele vya taifa kukidhi matarajio ya wengi kama utaratibu wa kuainisha, kufikia maamuzi na kupanga maendeleo ni wa kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo hoja ambayo tunaijenga hii, na ukweli sio hoja ndogo, ni hoja kubwa sana ya mipango ianzie juu kwenda chini. Lakini ili kufikia hapo, kuna maeneo matatu ambayo tunaamini yakifanyiwa kazi yanaweza kutusaidia kupiga hatua kubwa kwenda katika uchumi unaojali na uchumi ambao umepangika kuanzia ngazi za chini. Kwanza ni hii ya kujenga nidhamu ya hali ya juu ya kuhusisha maadili.
na kujenga dhamira sahihi ya kupanga kwa ajili ya maslahi ya wote. Ni eneo la kwanza ambalo tutatolea mapendekezo. Eneo la pili ni la kuamsha ari kubwa ya wananchi na kujenga utashi wa kisiasa wa kukubali maendeleo kama hayo, wa kukubali hatua kama hizo. Hatutaweza kubadili utaratibu wetu wa sasa wa mipango bila shinikizo kubwa kutoka chini na kujenga uwezo stahiki. Na eneo la tatu ambalo tunalitolea mapendekezo ni upande wa kanisa. Kanisa kwa kutumia nyenzo ilizonazo, mfumo wake ambao unafikia kaya moja moja kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na wito wa utume wake, lina nafasi kubwa ya kuchochea ustawi wa jamii na kuonesha mfano wa upangaji wa maendeleo kuanzia chini. Kwa hiyo maeneo haya matatu katika mada hii nitayafafanua kidogo, na sasa hivi naenda kuyafafanua, tukianzia na hili la uhuishaji wa maadili. Ninaanza na nukuu ya Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi aliyoitoa juzi tu wakati akitoa tamko kuhusu uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Baada ya kutoa tamko, aliulizwa na waandishi wa habari, je, unafikiri tatizo kubwa letu sasa hivi ni nini? Kwa hiyo tunataka kutoka huko, tunataka kutoka katika uchumi ambao unakuwa, lakini watu wengi wanalalamika kwamba hali haibadiliki. Twende katika uchumi ambao unakuwa na watu wanaona uchumi ukikua mifukoni kwao. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi za kimsingi ambazo tunabidi tuziangalia. Na ukiangalia kwa makini changamoto ambazo zilizopo sasa hivi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo, utaona kwamba zinatokana na utaratibu wetu wa sasa wa mipango ya kuanzia juu kwenda chini. Na kwa hiyo suluhisho la kudumu ni kubadili utaratibu wa sasa wa mipango kwenda katika utaratibu mbadala wa mipango ambayo inaanzia chini. Lakini kama nilivyosema awali, utaratibu huu wa mipango ya kuanzia chini sio mrahisi sana kiutekelezaji. Kwanza unachukua muda mrefu wa maandalizi na unahitaji uratibu makini na ili uweze kutekelezeka. Na kwa maana hii ni wazi kwamba kutakuwa na changamoto nyingi za kiutekelezaji ambazo wote tuna wajibu wa kuzitafutia ufumbuzi. Sasa twende kwenye mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kama nilivyosema awali, ukweli mchango ambao tulitoa kwa maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa ulijikita sana katika misingi mikuu ya mafundisho ya kanisa katika jamii. Na ukweli, ili kujenga uchumi unaojali na wenye manufaa, ni lazima ufanye maamuzi ya kidhamira, ufanye moral choice, uwe na moral choice. Sio swala tu la kitaalamu, na lazima uongozwe na misingi imara ya kifalsafa inayolenga kulinda haki na utu, kulinda utu wa binadamu. Sasa bahati nzuri sana, mafundisho ya kanisa kuhusu jamii yanajenga maadili mema na yanatupa msingi mzuri sana wa kifalsafa kuhusu ustawi wa jamii na maendeleo kwa ujumla. Tumerudia rudia kwenye mchango wetu wa dira kanuni tano za msingi za mafundisho ya kanisa. Sitazirudia hapa kwa sababu zimeelezwa sana. Lakini ukweli tukiweza kwenda kwa misingi ya mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, tuna uhakika kwamba tutajenga Uchumi ambao unajali maslahi ya kila mtu na utalinda utu wa kila mtu. Sasa changamoto kubwa tulionayo ni kwamba mafundisho haya ya kanisa hayana msukumo mkubwa sana. Uelewa wake ni mdogo katika jamii, na zaidi utayari wetu wa kutekeleza wito huu ukweli ni mdogo. Aidha, kanisa linaonekana au kukosa ujasiri wa kutosha wa kusimamia haki na utekelezaji wa mafundisho yake kwa ujumla, au kushindwa kukemea maovu na kutoa kauli thabiti pale inapoonekana wazi kwamba misingi mikuu ya mafundisho haya inakiukwa. Na kwa hiyo, kwa sababu ya kukosa hamasa kubwa, kukosa msukumo mkubwa katika mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, jamii inakosa msingi mkuu wa kujenga dhamiri thabiti, the moral foundation, na maisha ya kiroho ya watu wengi yanakuwa duni. Yani tunakuwa na low quality of spiritual life. Athari yake ni nini? Athari ya kukosekana hamasa katika social teaching of the church au mafundisho ya kanisa kuhusu jamii ni kwamba dini inabakia tu kama chombo kinachofuata upepo wa tabia na mienendo ya wengi ya kitamaduni na ya kisiasa. Kanisa linakaa kimya au linafumbia macho maovu katika jamii kwa kisingizio kwamba hatutakiwi kuchanganya siasa na dini. Na hii inafanya kanisa kuonekana na jamii kwamba linahubiri tu bila matendo. Na ile sauti ya kinabii, sauti ya kuwajali maskini na wahitaji wengine, na mafundisho ya msingi ya Biblia na mifano ya Yesu aliyoitoa ya kujenga jamii iliyonyoka kimaadili haipenyi katika mioyo ya watu wengi kwa sababu ya kukosa hamasa hii kubwa ya kusimamia mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Hii tunaiona kama ni changamoto kubwa sana ambayo wote kwa pamoja tunatakiwa kuitafutia ufumbuzi. Uchambuzi wa hali halisi ya kanisa ni jambo linalohitaji tafakari ya kina ili tujue kuna vikwazo gani katika jamii, katika siasa zetu ambavyo vinahitaji kutafutiwa ufumbuzi ili kuwepo na hamasa ya mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Na kwa hiyo kwa upande wa kanisa tunasema kuendana na mafundisho ya Injili kuna haja ya kujitathmini. Tumekuwa na kauli hii ya kujitathmini kwa viongozi wa kitaifa, lakini vile vile hata kanisa inabidi tujitathmini. Tujitathmini kuhusu kama kweli tunasimama katika ukweli, kama kweli utayari wetu, tuko tayari kukubali makosa au kukosolewa kama kanisa, utayari wetu kupaaza sauti na kukemea maovu na matumizi mabaya ya madaraka, uonevu na dhuluma katika jamii. Je, tuko tayari? Tunaweza kupaaza sauti? Je, tunaweza kuwajali wengine na kuwaponya majeraha yao? Na kwa kiwango gani tunaweza kuonyesha upendeleo kwa maskini na wasiojiweza na kujenga utamaduni wa kusimama imara katika misingi ya haki na maadili katika jamii yetu? Kwa hiyo ni mambo ambayo inabidi kama kanisa tuyatumie kujitathmini wenyewe. Sasa jambo lingine ambalo linachangia muhimu kwa Watanzania kufanya rejea kuhusu kujilea katika misingi ya maadili, maadili ya kiraia, maadili ya kiutu, lakini vile vile maadili yanayohusu imani zetu. Nafikiri hii ni foundation, na tumekuwa kama CPT tukizungumza jambo hili kwa muda mrefu, na tumeandika mada, tumekuwa na workshop za kuhuisha maadili katika jamii, lakini mwitikio wake haujawa mkubwa. Lakini tunaamini eneo hili ni eneo la msingi kabisa ambalo linaweza likatutafutia ufumbuzi wa kwenda katika njia ya ahadi, kujenga maadili mema katika jamii. Na tuna baadhi ya mapendekezo mahususi ambayo tumeyatoa. Hii ni kama mfano tu, lakini ukweli ni kwamba wote inabidi tukae tujiulize ni namna gani tunaweza kuhuisha maadili katika jamii na kujenga jamii ambayo ina hofu ya Mungu, jamii ambayo imesimikwa katika misingi ya haki, jamii inayojali na kulinda utu wa kila mtu. Baadhi ya mapendekezo ambayo tunatoa ni kuandaa programu za mafunzo ya katekisimu na kuandaa watu kubeba jukumu la kujiletea maendeleo. Na mafunzo haya yanaweza kuendeshwa kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tunapendekeza vile vile kutumia fursa ya mahubiri ya kila Jumapili. Ni fursa kubwa sana ya kutoa ufafanuzi kuhusu neno la Mungu. Tuitumie hii fursa kujenga maadili ya kijamii kama msingi wa maendeleo, sio tu ya kijamii lakini vile vile ya kiroho. Yaani huwezi kutenganisha roho na mwili ukafikiri kwamba mambo yataenda, vyote vinaenda kwa pamoja. Tunapendekeza vile vile kuhuisha tabia ya na utamaduni wa kujiletea maendeleo au utamaduni wa kujitolea na kushirikiana na kusaidiana tu. Siku za nyuma tulikuwa na utamaduni, tulikuwa na hamasa kubwa zaidi ya kujitolea, ya kushirikiana, lakini somehow tabia hii imepungua kasi, na kwa hiyo tunafikiri kwamba ni wakati mwafaka kwa makanisa katika parokia mbalimbali kuhuisha tena tabia hii ya kujitolea. Lakini pamoja na kujenga maadili, panahitajika vile vile program za kusaidia vikundi mbalimbali ambavyo ukweli bila msaada haviwezi kujikwamua, kama wakulima wadogo wadogo vijijini, vijana wajasiriamali mjini na wengine ambao wanahitaji hamasa na kujengewa uwezo ili waweze kujipanga vizuri katika vikundi na kubuni mbinu za kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo maeneo haya tukiweza katika parokia zetu tukiweza kuyatilia mkazo, tunaamini kwamba tunaweza kujenga nchi ya ahadi au ufalme wa Mungu hapa duniani. Eneo la pili ni la kujenga utashi wa kisiasa. Na katika utashi wa kisiasa tunatafsiri kwa maana pana. Tunajumuisha sio tu utashi wa wanasiasa bali pia namna watu wanavyoweza kuonesha na kuwasilisha maoni yao na kuwasilisha maoni na matakwa yao kuhusu wanachotarajia kutoka katika harakati za kisiasa. Kwa hiyo tuna tafsiri pana kidogo ya utashi wa kisiasa. Kwa maana hiyo swala la kimsingi katika kuchambua utashi huu wa kisiasa ni kutathmini namna gani mamlaka za kisiasa zinavyotekeleza wajibu huu na kusikiliza sauti ya umma na kujiweka tayari kukidhi matarajio yao.
Tukichunguza kwa makini harakati za kisiasa hapa Tanzania, tunaona kwamba hakuna utayari huu wa kutosha wa viongozi wa kisiasa na hasa wa chama tawala kusikiliza maoni mbadala, ikiwepo ukosoaji wa namna siasa zinavyopaswa kuendeshwa. Kuna kama kujikinga fulani ambako viongozi wa siasa hawako tayari kusikiliza sauti ambazo zinawakosoa. Na hata taasisi za dini zinakatazwa kuzungumzia mambo ya siasa, ikiwemo kupaza sauti au kukosoa dhuluma na ukosefu wa haki na maonevu mengine katika uwanja wa siasa. Na kisingizio ni kwamba tusichanganye dini, zisichanganywe na siasa. Viongozi wa dini wasijiingize kwenye mambo ya kisiasa, na wanatutia hofu kwamba viongozi wa dini wakijiingiza kwenye siasa huenda itahatarisha utulivu na amani katika jamii. Utulivu uliopo sasa hivi. Na kama nilivyosema awali, ukweli kwa nje inaonekana kama kuna utulivu, lakini kwa ndani kuna vuguvugu kubwa. Lakini sasa hivi vuguvugu hilo kubwa linazimwa kwa nguvu, kwa kutumia nguvu za dola. Na hata kanisa nalo linatishwa vile vile na dola. Jambo hili linahitaji kutazama kwa umakini, kwani linatumika kama kichaka cha kuficha maovu ya kisiasa na kuepuka kukosolewa. Kwa hiyo tuna mapendekezo kadhaa ambayo tunayatoa kwenye mada hii kuhusu kujenga utashi wa kisiasa. Tunaendelea kuhimiza kwamba uongozi uwajibike kwa wananchi ili kuwafanya wahamasike, kujituma na kutumia uwezo, vipaji, karama zao kujiletea maendeleo. Wote tutambue kwamba uongozi ni utumishi na sio madaraka ya kutumikiwa na wananchi waliowachagua. Tunapendekeza vile vile taasisi za dini zisikwepe jukumu lake la kujenga maadili katika jamii na zisiogope.
Kuna mtu amepaki gari vibaya, askari pale anasema kama watangazie hapo.
Sio la kwangu. Kuna tangazo hapa. Kuna mtu amepaki gari vibaya, gari namba T 895 EFA EFA. Kama ni mojawapo katika sisi ni mwenye gari hii, tunaomba aende akafanye marekebisho kidogo. T 895 EFA. Nilikuwa katika pendekezo la dini, tunasema taasisi za dini zisikwepe jukumu lake la kujenga maadili katika jamii na zisiogope kuzungumzia mambo ya siasa yanayohusu ustawi wa jamii na hasa uadilifu wa siasa. Tusikwepe, tusiitishwe, tusiogopeshwe. Ili nafikiri ni utume wetu unatudai kufanya hivyo. Kuna haja ya kupunguza madaraka makubwa mno ya kiimla kwa uongozi wa kitaifa, na kwa hiyo nafikiri tumefikia wakati wa kuheshimu sauti ya wengi na kuendeleza mchakato wa katiba mpya ili maoni ya wengi yapate msukumo wa kikatiba. Na kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa utawala kwa lengo la kuondoa mambo yanayopelekea watu wengi katika ngazi za chini kukosa hamasa ya kushiriki katika mipango ya maendeleo au inertia. Na tunaamini bila wananchi kuondokana na hali hii ni vigumu kupata maendeleo endelevu.
Pendekezo jingine tunalotoa ni kutilia mkazo utamaduni wa uwajibikaji kwa ajili ya kujiletea maendeleo yetu binafsi, na vile vile kujitolea au kujitoa na kutoa michango ya hali na mali ili kuboresha maisha ya wengine katika jamii. Kwa hiyo katika eneo hili la kujenga utashi wa kisiasa, kwa maana pana ile ya vuguvugu la watu kudai kujua namna gani matakwa yao yatatekelezwa. Hayo ndio mapendekezo makuu ambayo tunatoa, na kuna ufafanuzi mkubwa zaidi katika pepa ambayo nimeiandaa. Sasa twende kwenye nafasi ya kanisa katika jamii kama kichocheo cha ustawi wa jamii. Kwa kutumia mafundisho yake, nyenzo zilizopo, uzoefu wake na muundo wake ambao unajumuisha jumuiya ndogo ndogo, kanisa linaweza kuwa kichocheo kikubwa cha ustawi wa jamii, na aidha linaweza kuonesha mfano. Aidha kanisa linaweza kuonesha mfano wa kupanga maendeleo kuanzia ngazi za chini.
Kwenye slide kuna aina tofauti na unajua ni kweli.
Sasa tuna mapendekezo mahususi ambayo tunatoa katika ngazi ya parokia na katika ngazi ya jimbo kwa kanisa, ili liweze kuwa kichocheo cha kweli cha ustawi wa jamii. Tunaamini tukitumia vizuri muundo wa kanisa, tunaamini tukiweza kutumia vizuri muundo wa kanisa, tunaweza kufufua tena mambo mazuri ya maendeleo ya jamii yaliyokuwepo awali, kama vile moyo wa ushirika, kama vile moyo wa kujitolea kwa ajili ya maendeleo na jamii, moyo wa kusaidia na kuendeleza misingi ya ujirani mwema. Kwa hiyo katika parokia, nilikuwa kwenye slide ya mwisho au karibia na mwisho, kwa hiyo hata msipoona hapo. Kwa hiyo katika ngazi ya parokia tunapendekeza parokia zisaidie kutafuta masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima wadogo wadogo. Tunapendekeza vile vile parokia zisaidie katika hifadhi za mazao kwa kutoa nafasi za maghala, lakini vile vile kutoa uelewa au kusaidia upatikanaji wa maarifa kuhusu hifadhi ya mazao, hifadhi nzuri ya mazao, kuongeza tija na kuongeza tija na kama nilivyosema kutafuta masoko. Tunaamini katika eneo hili kanisa lina mchango hasa kupitia katika parokia mbalimbali. Vile vile tunapendekeza parokia zisaidie upatikanaji wa mbegu na pembejeo muhimu za kilimo. Kuna wakulima wengi wanahangaika huku na huku, wanapoteza nauli, wanaenda mbali kutafuta mbegu, na wakati mwingine wanapata mbegu feki, lakini kama kanisa lingeweza kusaidia lika coordinate upatikanaji wa mbegu na pembejeo muhimu.
Vile vile kanisa linaweza likahimiza upatikanaji wa huduma za ugani na huduma za ushauri kwenda katika level ya familia. Vile vile kanisa linaweza kusaidia uundwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa katika maeneo tofauti, yani SACCOS. Na vile vile kanisa linaweza likachukua jukumu la kuwajenga kiroho na kimaadili viongozi wetu ambao wanahudumu katika ngazi za chini, ili kweli waongozwe na dhamira thabiti ya kusaidia jamii kupata maendeleo na kuwa watumishi wa watu. Kuna swala la bima za afya vijijini. Kanisa linaweza likatoa mchango mkubwa sana katika kusaidia upatikanaji wa huduma za bima za afya katika maeneo tofauti. Haya ni baadhi ya mapendekezo ambayo tunatoa ambayo yanaweza yakafanyiwa kazi katika ngazi ya parokia. Lakini katika ngazi ya jimbo vile vile, jimbo linaweza kusaidia kuratibu shughuli hizi. Jimbo linaweza kusaidia kuratibu bima za afya, utoaji wa huduma za afya, upatikanaji wa vifaa vya elimu, upatikanaji wa pembejeo na vifaa vingine. Jimbo linaweza kusaidia upatikanaji, kuratibu utoaji wa huduma za kifedha, ikiwa ni pamoja na kusaidia parokia kuanzisha vikundi vya kuweka na kukopa. Vile vile jimbo linaweza kusaidia kuimarisha utume wa walei kupitia vikundi mbalimbali kama halmashauri za walei, WAWATA, UWAKA, VIWAWA, TMCS, YCS, jumuiya za walimu, Caritas, CPT, jumuiya za wahudumu wa afya na kadhalika. Kwa hiyo jimbo nalo lina nafasi katika kusaidia kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani au kujenga nchi ya ahadi. Hitimisho. Baada ya maelezo haya marefu, mambo gani makuu ambayo tumeyazungumzia? La kwanza ni hili la kujenga dhamira ya kweli na nia ya wazi ya kuongozwa na kanuni msingi za mafundisho ya kanisa kuhusu jamii na hasa kanuni ya maslahi ya kwa wote. Mbili, tumezungumzia kujenga utashi wa uadilifu wa kisiasa na nia ya dhati ya viongozi ya kuwatumikia wananchi na sio kutumikiwa. Jambo la nne katika mambo niliyozungumzia ni la kuhamasisha ushiriki mkubwa wa wananchi, taasisi za kiraia, taasisi za kidini, za kifedha, za kisiasa katika mipango ya maendeleo na hata kusimamia utekelezaji wake. Jambo lingine la nne ambalo tumezungumzia ni kujenga nidhamu ya hali ya juu na nia ya dhati ya uhuishaji wa maadili katika jamii. La tano, kupunguza nguvu ya dola na kuwapa wananchi katika ngazi za chini madaraka zaidi. Sita, kukubali utaratibu mbadala wa uwajibikaji, yaani uwajibikaji kwa wananchi badala ya utaratibu wa sasa wa kuwajibika kwa viongozi wa juu kitaifa. Na mwisho, kujituma kwa kiwango cha juu kujiletea maendeleo binafsi na ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo katika mada yetu kuna haya mambo makuu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ambayo tumeatilia mkazo, na kuna ufafanuzi mkubwa zaidi katika pepa ambayo tuliandaa. Sijui kama pepa itawasilishwa, kama washiriki wote mtapewa hiyo pepa. Kwa kifupi, hiyo ndio hoja ambayo tunaitoa kwa ajili ya kikao cha leo, na hoja yenyewe ya msingi ni hiyo kwamba tuwajibike kutafuta maslahi ya wote, tuwajibike kujenga, kutafuta mbinu za kujenga nchi ambayo inaongozwa na kanuni ya common good, na tubadilishe utaratibu wetu wa mipango wa sasa wa mipango ya kuanzia juu kwenda chini, ili tuweze kutekeleza utaratibu wa mipango ya kuanzia chini kwenda juu, ambao tunaamini bila kuwa na utaratibu huu hatuwezi kufikia lengo letu hili la kuwa na uchumi ambao unakuwa kwa kasi na wenye manufaa kwa wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nadhani nimepewa floor.
Tayari umepewa, umeruhusiwa. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwasilishe shukrani zangu na appreciation kubwa kwa Bwana Assey, lakini kwa pepa hii iliyowasilishwa. Kimsingi ametusaidia sana kurejea katika msingi wa mapendekezo yaliyowasilishwa, lakini hoja inabaki, je, kwa kiasi gani hayo yamechukuliwa katika dira? Sasa mimi napenda nitoe ofa. Ninayo rasimu rasmi ya dira na nitaipa ofa kwamba kama hiyo pepa aliyowasilisha Bwana Assey itatolewa, basi na rasimu ya dira hii itolewe. Kwa bahati mbaya tu kwamba bado haijatafsiriwa, lakini iko kwenye Kiingereza. Kwa hiyo sote hapa nadhani tunaweza kusoma.
Yes, ndio tunamwita
Lakini kwa uhakika na ningependa kukiri kwamba mengi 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 yaliyowasilishwa yamechukuliwa na ndio yamebeba msingi mkubwa wa uandishi wa dira.
sasa hivi.
Lugha inatofautiana kidogo. Labda tuliyowasilisha ya lugha ya kikanisa wao wamekwenda kubadilisha na kuweka katika lugha ya kiserikali ili kila mtu akubali. Lakini kwa ujumla wake ukisoma unaona kabisa ni mapendekezo hayo hayo yaliyowasilishwa. Tunachoweza kujifunza ni kwamba kuchangia kwa maneno matupu katika jambo lolote la kitaifa hakusaidii. Ni afadhali ukaweka kwa maandishi. Kama hawatachukua, lakini watakuja watasoma wengine na watashangaa kwa nini hawakuyachukua. Kwa hiyo hilo nadhani ni principle ya kule Roma. Ukifika kabisa ukishindwa kunyamaza, basi andika ili watu wengine waje wasome. Kwa hiyo tumelitekeleza hili. Yanayosisitizwa katika dira tu kwa summary ndogo sana, ni haraka haraka, ni kwamba uchumi kwanza unatakiwa uende karibu mara tatu mara nne kutoka hapa tulipo. Yaani kwamba sasa hivi wastani wa pato la mwananchi wa Tanzania ni dola kama 1,200. Sasa inatakiwa ifike 7,700. Najua sote tukijiuliza hapa tunaweza tukaona ni parefu mno kwa miaka 25. Lakini Ukitaka kupiga mwezi, basi wewe angalia hata nyota inaweza ukazipata. Sasa lililo kubwa tunaloweza kusema hili linawezekana kwa sababu dira ya 2025 ilipoandaliwa wakati ule tulikuwa na wastani wa kipato cha mwananchi cha dola 300, kama tunakumbuka, dola 300, tena tulikuwa hatufiki, ilikuwa ni makadirio hayo, lakini tumeweza kwenda mpaka 100 na 1200. Maana yake tumeenda mara 4. Na kwa hiyo na hii wanaposema kwamba inaweza kwenda huko, kwa sababu tena utaongezeka kwa visenti senti visenti senti, utakwenda kwa makumi na mamia. Kwa hiyo hilo nadhani linawezekana, lakini yapo yanayosisitizwa ili tufike hapo. Mojawapo lililosisitizwa kabisa ni kuongeza ufanisi na tija. Hili ndo la msingi, lakini yanayokuja kuangaliwa pia ni yale whether ukuaji wa uchumi utokee, ni lazima kwa dhati kabisa uzingatie ni nini kinachomfikia kila mwananchi mmoja mmoja. Lakini pia yapo mambo yanayolazimishwa kwamba haya ndio yatatujenga kuenda huko. Nitazungumza kwa Kiingereza haraka haraka kwa sababu nakosa mengine tafsiri ya Kiswahili, lakini wanasema the drivers itakuwa integrated logistics. Maana yake ni lazima tuunganishe miundombinu na usafirishaji, lakini na uzalishaji na huduma za ndani ziweze kuwafikia wananchi kwa haraka. Lakini jingine wanazungumzia science and technology. Mimi hapa ninakubaliana nayo, lakini nadhani walitakiwa waende zaidi. Ni zaidi ni ujuzi na amali. Kufundisha vitabu technology, science na technology haitusaidii. Tunamaliza watu wanafika huko wamesoma, lakini hawawezi kutafsiri hicho kitu kwenye matumizi ya kila siku. Kwa hiyo hili linatakiwa tuwapelekee haraka liweze kueleweka vizuri huko. Mwingine wanasema ni research and development, na mwisho ni digital transformation and development. Sasa kwenye gaps tulizokuja kuziona, tuna watu hawa hawa tuliopo na wengine wataenda mpaka Mwenyezi Mungu akitujalia, unaweza ukajikuta unafika mwaka 2050, kwa sababu wale waliokuwepo tunaandaa dira ya 2025 bado wapo, kina Mlolwa wapo, kina Father Assey wapo na mimi nipo. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba Mwenyezi Mungu akatujalia tukashuhudia hapo. Sasa kinachopungua ni kwamba je, huyu kesi anayeongea anabadilikaje kwenda kwenye sifa zile ambazo zinatakiwa kufika 2050? Hilo ndio kubwa zaidi linalotakiwa. Sasa Bwana Assey ameyazungumzia, amezungumzia maadili ya nchi na ya kila mtu. Ni lazima yabadilike na lazima yawekewe mkakati wa msingi kitaifa, lakini katika kanisa na ndani ya familia. Tukiendelea na upiga kamari huu uliopo, hatufiki huko. Tukiendelea na ulevi uliokithiri, hatufiki huko. Tukiendelea na utamaduni wa mapokeo kutoka nje tukayaona ni ya maana zaidi, hata kama yanakinzana na utamaduni wetu na maadili ya ndani, hatufiki huko. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mkakati wa kufikia huko. La pili alilolizungumzia Bwana Assey ni kama utashi wa kisiasa. Mimi nimeona Bwana Assey ametumia lugha siyo ya kichungaji. Nadhani anatakiwa tuandike kwa lugha ya kichungaji. Maana tukiambiwa utashi wa kisiasa, yani unamwambia alionayo uwezo wa kisiasa atake ndo uweze kufanikiwa. Hapana.
Hapa panatakiwa paandikwe vizuri. Mimi nimedhani kwamba kinachokosekana na kinatakiwa kijengwe katika tunakoenda ni mazingira sahihi ya utekelezefu wa demokrasia ya vyama vingi nchini. Mazingira hayapo. Tunachozungumza na tunachokiona ni kama watu walioko katika chama kimoja fulani, wao wana haki na zaidi ya haki, wana sifa zaidi ya sheria na katiba ya nchi yetu, kwamba mtu anachukuliwa anapotea na anakutwa amekufa and nothing, hakituumizi tena wa Tanzania. Na mbaya zaidi, hata kanisa haliumii sasa. We keep quiet kwenye mambo kama haya, lakini na hakika baadaye yatageuka tu. Tulikuwa tunadhani anawahusu wale, anawahusu wale, lakini atatuhusu. Hii ni lazima haya mazingira ya siasa ndani ya nchi yapigiwe kelele. Hatumsemi mtu, lakini turudi kwenye principle ya utu, turudi kwenye principle ya uumbaji, turudi kwenye principle ya usawa. Na hili tulizungumze, linavyotendeka linazidi. Mwanzo lilikuwa linaonekana amepotea, alafu anaonekana amekufa. No. Na haya yanatokea wakati wa uchaguzi. We have to understand kama yana mbinu za mabaya mengine yanafanyika humo, lakini ni lazima tuyatafute na tuzungumze. Sasa inavyoonekana pia ni swala la kukosoa ama kusema kitu ambacho hatukioni kinaenda sawa, imekuwa ni haki pekee ya wanachama wachache wa chama fulani. Ukikosoa tu unanyoshewa mkono, lakini kukosoana ndo kujengana. Tukirudi kwenye principle hiyo kwamba aliyekosoa lete hoja, kama kakosoa basi that is the end. Lakini sasa hivi hili linakwenda mpaka tafsiri ambayo inaogopesha kidogo tunakoelekea. Sasa hapa katika pendekezo lililoandikwa, mimi nilikuwa nasema kwamba kanisa lisiogope kukemea, sio kusemea, kukemea, liende na lugha ya kichungaji. Matendo yasiyofanyika yanayofanyika ndani ya jamii yetu kinyume na maadili na katiba ya nchi yetu. Ni lazima kanisa lisimame. Nashukuru sana kwa lile ambalo Baba Askofu Mkuu alivyojibu. Tunapoogopa kuyasemea hapa, maana yake tunashindwa kupata maadili ya kanisa letu na mafundisho ya kanisa katika haya. La pili ambalo naliona bado, la tatu ninaloliona bado linakosekana katika andiko lile na linahitaji kufafanuliwa ni hili nililolisema la msukumo wa msingi wa ufundi na amali. Pamoja nasi, pamoja na mafundisho yote tunayofundisha katika seminari, kwa sababu baadaye mapadri wanakuwa ndo viongozi wa sehemu mahalia katika kanisa sehemu mbalimbali, pana haja ya kuangalia mtaala wa seminari zetu pamoja na msukumo mkubwa unaowekwa katika imani na vitu vingine wanavyotakiwa kutuongoza, Lakini turudi na turejee katika mafundisho ambayo wao yatawajengea ufundi maalumu ama kitu fulani pia wakakitumie pale watakakokuwa. Na mwisho nilikuwa nadhani kwamba Bwana Assey ametoa mapendekezo mengi na mazuri ya mbele. Kutoka hapa labda tutaelekeza secretariat na namna gani ifanyike. Haya sasa yatafsiriwe na yawekwe katika mpango mkakati wa utekelezaji wa CPT kwa miaka hiyo ijayo. Naomba kuwasilisha, samahani sana kwa kuchukua muda.
Tumsifu Yesu Kristo. Samahani, nimechepua kidogo ratiba yetu, sikutoa taarifa, lakini kuna sehemu ya utekelezaji wa majimbo ambapo wanategemewa walitakiwa tuongoze. Kutokana na muda jinsi unavyokwenda, tutaanza naye mara baada ya mapumziko. Kwa hiyo ninaomba niendelee kuwakaribisha tuweze kuendelea na majadiliano. Karibu yeyote ambaye yuko tayari. Karibu hapo.
Basi nipende kwanza kabisa, nimejitambulisha hapo awali nikasema jina langu ni Padre Japhet Njaule, natoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kule Mwanza kama mlezi wa wanafunzi. Ni mshukuru mtoa mada ya leo hasa katika swala nzima la dira kuelekea mwaka 2050. Mchango wake ni mchango ambao umetupa mwongozo hasa ni namna gani tufanye ili tuweze kufikia malengo hayo ambayo taifa nzima linatarajia. Na nimechukua mambo kadha wa kadha ambayo kwangu mimi nayaona pia ni ya msingi sana, hasa hilo la kuwajengea watu uwezo wa kuweza kuyafikia maendeleo yao wao wenyewe, kwa sababu maendeleo ni ya watu na wala maendeleo sio ya vitu na wala maendeleo sio ya watu wachache, hasa wale wanaowaongoza. Kwa hivyo kwa ujumla wote maendeleo yanapimwa kwa vigezo mbalimbali. Pale tunaposema watu hawa wameendelea au nchi hii imeendelea, kuna vigezo ambavyo tunapaswa tuviangalie. Kwa sababu hiyo lazima kufanya tathmini pale ambapo tumetoka, tulipo na huko tunakoenda. Na hayo umeyafanya vizuri, lakini bado ukaendelea kuongezea mengine ambayo tunapaswa kujikita katika hayo ili kuweza kuleta ufanisi ulio mkubwa zaidi. Mimi ningependa tu niseme maneno machache hasa juu ya maadili, kwamba taifa lolote lile ambalo lina mmomonyoko wa maadili, usitegemee kwamba kutakuwa na maendeleo, kwa sababu kwa kile chochote ambacho tutakachokifanya tutakuwa tunarudi nyuma badala ya kuendelea mbele, na hasa kukiwa na corruption za kila namna. Lakini pia tunapaswa kuenda mbele zaidi, sio maadili tu, kwa sababu mtu anaweza akawa na maadili lakini akashindwa kwamba afanye nini, kama ambavyo tunavyoonekana sasa katika taifa letu tunachechemea. Taifa letu limekuwa ni la nadharia sana nyingi tu ambazo utekelezaji wake hauonekani. Na sasa kuna tabia ambayo watu wanaondoka, wanatoka katika mlengo fulani na kuingia mlengo fulani. Na hasa unakuta wataalamu walio wengi, wataalamu, madaktari, wanasheria na wataalamu wengine professionals ambao Hawajikiti sasa katika maeneo yao hayo, lakini wanaingia kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kujipatia kipato kikubwa zaidi. Hasa ukitaka kupata hela nyingi, kila mmoja anaona kwamba pengine huko kwenye siasa ndiko mtu anaweza akasimama na kujiimarisha, wala si kuimarisha wengine, bali kujiimarisha yeye mwenyewe, pengine na watu wachache, familia yake na kadhalika. Sasa haya yote sio maendeleo, wala hatutafika kwenye yale ambayo tunayadhamiria katika mwaka huo wa 2050, hata tukienda kwa spidi ya namna gani. Lakini pia katika hayo yote kumekuwa na tabia nyingine ya kukopi, copy and paste ya maendeleo ya watu wengine bila kujua kwamba hao watu wamefikaje hapo, na hata wao huenda, na kama ilivyo sasa hivi kuna malalamiko makubwa katika nchi hizo kwamba ni kweli wanaona vitu vilivyopo ni maendeleo, lakini sio maendeleo halisi, kwa sababu wamekimbia katika spidi ya hali ya juu sana. Na haya yanaletwa na sayansi na teknolojia ambayo sasa hivi tunasadiki, tunaamini hata katika nchi hizi za dunia ya tatu kwamba hayo ndiyo maendeleo. Lakini si kweli kwamba hayo ndiyo maendeleo. Kwa sababu maendeleo lazima yakave sehemu kubwa mtu yeye mwenyewe, mtu maendeleo yake yawe ni maendeleo ya mtu, sio maendeleo ya vitu. Kuwa na wataalam tu lakini hakuna maendeleo. Mtu aliye mgonjwa anahitaji apone, na magonjwa yako ya aina mbalimbali, ya mwili, ya roho, ya akili, ya vitu mbalimbali. Sasa kuna hatua ambayo mimi naona kwamba tunahama kutoka hatua hiyo, tunaivuka, tunairuka hiyo hatua hiyo ambayo imepungua sana, pamoja na maadili ambayo yanasisitizwa na uraia na kadhalika. Lakini unaweza ukawa ni mpole, watu wakafikiri huyu mtu ana maadili, hana fujo, hana nini, lakini awe amekosa vitu vingine. Kwangu mimi kuna kitu kikubwa sana kinakosekana, kitu kinachoitwa fikra tunduizi, critical thinking. Critical thinking, hilo linakosekana. Mimi kama mlezi wa wanafunzi ninaona jinsi ambavyo wanafunzi walio wengi wanavyoenda mbele, wamekuja pale wana marks nzuri sana, division 1, division 1, na wala hata sielewi kwamba wamezipata wapi, kwa sababu enzi zetu kufika mpaka upate division 1 ambayo sasa ninaweza nikalinganisha division 1 ya sasa ni 4 ile ya zamani, kwa sababu hao watu hawana uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri ni mdogo, thinking, critical thinking imeshuka. Kwa kweli hata katika kikao hiki nipende kuwaambia kwamba kwetu sisi hasa kwa chuo kikuu kile South pamoja na matawi yake, main campus Mwanza na matawi yake, tuko kwenye vuguvugu kubwa sana ambalo serikali inataka kuondoa baadhi ya masomo ambayo tunayafundisha pale. Tuna masomo ambayo tunayafundisha pale ambayo ni Introduction to Philosophy, Critical Thinking, Logic, na mengine mengine ambayo tunayafundisha pale. Sasa haya serikali inadai kwamba, wizara inadai inayaondoa kwa sababu hayako huku kwenye mfumo, kwenye mfumo wa chini, primary school, secondary school, haya masomo hayapo. Kwa hiyo hatuwezi serikali haiwezi ikamsomesha mtu awe na somo moja tu, kwa mfano geography au history, lakini haya mengine yako katika philosophy, falsafa, ambayo ni ya muhimu sana, na tunapishana nao sana kwa sababu kwamba sasa sisi tutatengeneza kizazi cha namna gani cha watu ambao hawawezi kufikiri, kwa sababu kufikiri kwao ni kudogo sana sana, na ukijenga watu ambao hawawezi kufikiri usitegemee kwamba utapata maendeleo. Naona muda umeisha, lakini basi nipende kusema kwamba kanisa linayo nafasi kubwa sana ya kutoa ushawishi.
Kwa serikali, kwa chombo chochote kile kinachonuia kuleta maendeleo, kwamba tuwajenge watu walio na uwezo wa kufikia. Basi nipende kumalizia hapo, asante.